Na moja kwa moja hivi sasa tunaungana na mwandishi wetu wa huko mkoani Morogoro, Robert Mayungu, ambaye amefuatilia tukio hilo tangu asubuhi na yupo kwenye eneo la ajali hiyo ya moto. Robert Mayungu, habari ya jioni.
Habari ya jioni sio nzuri sana Rozi, kama ilivyokuwa hapa Morogoro ambayo tumezoea kuwa shwari, lakini leo kutokana na tatizo lilikuwa limetokea kubwa, kwa hiyo habari ya jioni imekuwa kama ni nyeusi hivi.
Kuna taarifa gani mpya juu ya waliofariki dunia kwenye ajali hiyo kwa hivi sasa, ikizingatiwa kuwa kulikuwa na hofu ya kuongezeka kwa idadi ya vifo?
Mpaka sasa idadi ni ile ile 64 kama alivyoongea mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe, lakini mpaka natoka eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kufika katika eneo hili la Msamvu ambapo ajali imetokea ni kwamba takriban majeruhi 10 niliowaona walikuwa wakipakizwa kwenye ambulance au magari ya wagonjwa ya jeshi kwa ajili ya kuletwa katika jiji la Dar es Salaam katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ili waweze kupatiwa matibabu zaidi. Kwa hiyo ndo hicho kikubwa ambacho kipo kwa sasa hivi, ambapo baadhi wa bado wanaendelea kuangalia wale majeruhi ambao wako na hali ambazo zinakuwa haziridhishi kwa ajili ya kuwasafirisha kuwaleta katika hospitali ya Muhimbili. Na kiukweli mkoa ama serikali imejipanga, kwani magari ya kubeba wagonjwa yapo tayari muda wote. Wakati natoka hospitali kuna takriban ambulensi zaidi ya 5 hivi ambazo ziko standby kwa ajili ya kusubiri wagonjwa kuwapeleka katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Na kuna taarifa gani hadi sasa kuhusu mipango ya mazishi kwa waliofariki dunia kwenye ajali hiyo?
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa alitoa taarifa kwamba kuna wataalamu kutoka jijini Dar es Salaam ambao wamekuja katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya kuangalia vinasaba ili DNA ambao wanakuja kupima kuangalia ili miili ile ipatiwe ndugu zao. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinaendelea kwa sasa hivi katika hospitali ya rufaa, na hivyo alichokisema ni kwamba kwa mwili ambao utakaotambuliwa na ndugu atauhitaji ule mwili utazikwa kwa heshima zote, na ni zoezi ambalo linaendelea kutambua ile miili, na wale ndugu ambao wako tayari ambao kwa wameshahisi kwamba ndugu zao hawaoni, kwa hiyo wako hospitali pale wanafanya hivyo vipimo ili kujua pata ile miili ya ndugu zao na kwenda kuwastiri. Lakini kama itatokea tofauti, nadhani kwa sababu tunaendelea kuwepo katika eneo la tukio ama katika hospitali yetu, tutawajuza watazamaji wetu kuhusiana na nini ambacho kitafanyika, kama ni maziko ya pamoja ama ni maziko ya mtu mmoja mmoja kuchukuliwa na ndugu zake.
Nikushukuru sana Robert Mayungu.